Hali yangu mimi nimeianza huku. Tuanzie huku sababu huku ndio nyumbani. Hapa ndipo mimi nimelelewa, na kwa vile mnasikia mamu akisema masinda amepata mingi, ameyapata mingi sababu wakati alikuwa anatulea alikuwa au kuwa na kazi au kuwa na uwezo wa kipesa. Alikuwa anatoka hapa anaenda mpaka na huko amesema na huko Chuka, anapewa vibarua za kulima kwa samba na unalima na panga, anapatiwa miwa, miogo, mandizi, anakuja ndio na analiza sisi. Kwa hivi maisha alikuwa nayo ngumu hiyo wakati, sababu kulea watoto tano na unafanya kazi na panga kulima wewe na mkono yako kwa shamba unalipwa na mandizi ni kazi ngumu.
Huyu ni mtoto wangu wa kuzaa, alikulia hapa, akapata kazi, akawa na watoto, hata watoto wanakunjanga hapa wake. Sasa akapata kazi huko, wanakunjanga huko. Sasa anataka kutengeneza nyumba, akalete hiyo na nini mawe na hiyo ili atengeneze, kwa sababu ako na watoto. Hata mimi nilikuwa nikipepa mtoto nikaenda kibarua mbali huko Meru kupepa. Ameona mengi huyu, ukimuona namna hiyo. Akaandikwa kwa mtu kumuangalilia cows. Amejua mengi, amepitia, hata mimi nimepitia mengi sana.
Ndio nianze kufanya kazi ya takataka ni yule mzee wakati alikuja pale akaniuliza, akaniambia tunataka kufukuzwa hapo. Hapo ndipo nilimwambia niko na ujuzi naweza tumia kutoa zile diaper ndio aweze kufuruta ile nini ile choo yake na ndio plot yake isiweze kufungwa. Aliniuliza naweza tumia ujuzi gani juu ameita watu wengi na wameshindwa kumsaidia. Nilimwambia nitatumia ujuzi wangu wa kichwa, hanipatie tu muda wa siku moja, halafu pesa itakuwa mingi, itakuwa 2500. Mzee hakunipinga, akakubaliana na mimi, akaniambia haina shida, hata ukitaka kitu kidogo nitakuachia hapa saa hii. Aliniachia pesa kama 800, na hiyo 800 mimi nilienda nikatengeneza kijiko ya kutoa zile nini, zile diaper. Kijiko kirefu hapa mbele kinakaa hivi, unaona ikiwa hivi umeikunja hapa mbele hivi, ukiingiza kwa maji ukitoa inatoka kama imeshika diaper aje, imeshika diaper hivyo. Unaona hapa hivi, hii ndio ilikuwa base yangu. Na hapa ndipo nilikuwa nalala. Haka haka. Hii ilikuwa base yangu, nilikuwa nimeweka karatasi kutoka pale, kutoka hapo kufika hapo, kukuja mpaka hapa. Sasa nyumba yangu kubwa ilikuwa hapa, na tukitoka hapa tulikuwa tunapikia hapo hivyo. Hapo unaona tumeveziwa hapo, hapo ndipo tulikuwa tunapikia. Alafu tunatokelezea sasa tukienda kutafuta kitu ya kukula na huko nje at least. Hivyo ndivyo ilikuwa. Ungenikuta hapa na kasufuria nikipika.
So ulala hapa miaka ngapi?
Hapa nimekaa kwa muda wa miaka 3. Kukaa nimekaa hapa muda wa miaka 3 nikiwa na shughuli zangu 1 2 3 hapa. Na unajua sasa hii ndio ilikuwa base. Mimi nikimaliza kazi zangu nikikusanya 1 2 3 nikiuza maplastiki nilikuwa narudi hapa na nalala hapa. Fanya kazi ya collecting garbage. Kwa hii kazi nimekaa zaidi ya miaka 15 sasa. Na ndio nianze hii kazi ya collect garbage, kuna wasee wa Kanjo walikuwa wamekuja kutengeneza pahali uchafu. Walikuwa wamekuja kuondoa uchafu pahali, ndio watu walikuwa wanatupanga takataka hapo, wanafungilia njia. Wanafunga njia. Kwa ile harakati walikuwa wanafunga pale ndio waweze kutengeneza njia iweze kupatikana pale. Pale kulikuwa na takataka mingi sana. Niliwauliza, sasa juu Juu nyinyi mmefunga pale na pale, ndio watu wa area hii walikuwa wanatupa takataka. Mna expect watakuwa wakipeleka takataka wapi? Walinirudishia mzuri sana. Wakaniambia venye umeona tumetengeneza usafi hapa na tumefunga hii dumping site juu ifai. Kuna mzee atatokelezea. Yule mzee atatokelezea, ataanzia kazi ya collect garbage. Kwa hivyo direct mimi wakati nilikuwa pale sasa nikawauliza, na sasa ni mzee ndio aanze garbage collector, ataanza na njia gani ama ni njia gani anaweza tumia ndio akuje kuanza kufanya kazi hapo? Wakaniambia mtu mwenye ataanza kufanya kazi hapa anaweza toka mbali, hakunje anzie collecting garbage, ama akuwe ni mtu wa area aanzie kampuni yake ya collecting garbage, na kutoka hapo maisha itasonga. Ama mkue hata wewe mwenyewe, na vile naona mkiwa na vijana hapa mnaweza sikana pia muanzie hiyo kazi na ikue sawa tu. Okay, mimi hiyo maneno niliweka kwa kichwa sana na kuangalia sasa juu kumefungwa direct, lazima kuna mtu atakuja, na huyo mtu tutangonjeaje ama nitangonjeaje mtu mwingine akuje wakati mimi mwenyewe niko pale? Kwa hivi kesho ya nilirauka nikaenda Saipa nikaandikisha tubarua tundogo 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 tundogo, nikapeleka kwa wale watu wote walikuwa wamezingira area hiyo, wako na maflati area hiyo, nikiwatangazia kwamba Kanjo walifunga pale na juu Kanjo walifunga pale, sasa raundi ni mimi nitakuwa nikibeba takataka wapi? Hapa. Na sababu hao watu walikuwa wananijua kama mzee wa mtaa, nilikuwa nafanya kazi ya kufungua masewage. Wale wasee walinikubali na wakatuuliza, sasa wewe umesema ni wewe utakuwa unabeba takataka, wewe utakuwa unabeba takataka ukipeleka wapi? Ama utafikisha takataka Dandora ama Thika? Nikawaambia hiyo isimjalize, kakipanda kwa jukwa kanajua vile katakatika. Kutoka hapo ndipo mimi niliwaambia mimi kubalini mnipatie takataka yenu, na kutoka hapo nitajipanga nayo. Nikaangalia kaurumbaro hiyo siku, hiyo wakati nilikuwa na ngiri 1,500, nikaangalia kaurumbaro, nikaona kaurumbaro kalikuwa anatoka 800. Nikauliza fundi, uwezi nitengenezea kangu kenye kakolo chipa kidogo juu sasa 800 mimi hata sioni kama inanipeleka mzuri. Akaniambia inawezekana anipatie hurubaru. Halafu kutoka hapo mimi nikuange nikienda kumulipa venye nafanya kazi zangu. Tulikubaliana na yeye na akanipatia hurubaru, nikampatia shilingi 300. Kale kahurubaru nilianzia kusunguka nako nikichukua ile takataka, na sababu hapo area kulikuwa na kauwanja na au kauwanja niko nilikuwa natumia kuweka chuma zangu zile wakati nimefungua sewage, wakati nime makaratasi 1 2 3 nataka kufagia pahali nilikuwa nachomea hapo. Nilianzia kuokota zile takataka nikienda kuchomea hapo. Nilichoma kwa muda, nikachoma kwa muda. Hapo ndipo niliona yenyewe hii kazi huenda ikakuwa kubwa. Hapo ndipo nilikuta wesangu wenye walikuwa wanakaa kwa kale ka dumping site kenye kalifungwa. Nikawaambia kuliko ni kuange nikisunguka nikiwa peke yangu, na kuna venye naona hapa tunapata pesa kidogo, si mungini join ingekuwa mzuri, ndio tukuange tukisunguka tukiwa pamoja, kenye kinapatikana tunakula pamoja. Wakukataa juu hata wao kale ka dumping site kao kalikuwa kamefungwa. Walinikubali na tukaanzia kuzungukanga tukiokota hiyo takataka, tukaenda hivyo tukaenda hivyo tukaenda hivyo, tukakuwa tuko na mkokoteni na tukaenda hivyo tukaenda hivyo tukaenda hivyo, ikakuwa takataka imekuwa mingi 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 design yenye sasa haiwezi chomeka. Hapo ndipo tuliangalia mzee wa pale area ya Kawangware anaitwa Dawak. Nilienda kwake, kuenda kwake nikamuuliza ama anaweza kuwa akinisaidia kubeba takataka ambaye sisi tunakusanya pamoja. Waliniambia si sinda, mbona nikulipa. Hiyo wakati walinilipiza na nikikumbuka mzuri kama walikuwa wananilipiza kitu 4,000 hivyo, hiyo takataka kupepewa. Tuliendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo, tukaona takataka imeanzia kukua mingi na watu wameanzia kujiongeza, watu wameanzia kujiongeza. Ndio tukaona aka tunaweza karegister na jina yetu tukue sasa ni kampuni ya kubeba takataka. Hapo ndipo tulifika tukaenda kuregister hiyo kampuni. Mimi nikaenda kwa Saipa nikauliza vile kunaendanga, ndio nikaelezewa. Kutoka hapo nikaenda kwa Kanjo, kutoka kwa Kanjo wakanielezea kwenye nitaenda. Hizo ndizo laini nilifuata.
Nikafuata hizo, nikafuata hizo, hazikunikosti pesa mingi juu hata kwenye nilienda kwa Kanjo walinielewa. Halafu walikuwa wao wenyewe washaniona hapa. Kwa hivyo wakati nilikuwa naenda kwa Kanjo, nilikuwa nawaambia yule kijana mliofanya nini? Ule kijana mliambia pale Uthiru kuna mtu anaweza anza kazi ya takataka. Kwa hivi kwingi nilikuwa natumwa, enda ushughulikiwe, enda ushughulikiwe, ikakuwa rahisi. Hivyo ndivyo tulijipata sisi tukiwa na jina linajiita Kifagio Garbage Collector. Hao wasee wote tukiwaunganisha pamoja, tuko wasee kama 20 saa hii. Walienda hivyo, mtu anafika pahali anakuwa sasa amekuwa amefika wakati amepata bibi, huyo anajiondoa. Saa ingine mwingine anaenda hivi anapata kazi ingine, anaenda hivyo anajiondoa. Mwingine anaenda anakuwa sasa kuliko kubebanga takataka ameanzia kuchota maji, anajiondoa. Nikabaki ni kama niko peke yangu. Lakini mimi juu nilikuwa nimeona hii kazi inatusaidia na hii kazi kuna vile inaleta faida mara kwa mara. Si kukomea hapo, nilianzia kuita vijana wengine mbali na mbali. Nikawaambia tukutane, tusaidiane, tufanye hivi. Tuendelee kugawana ile kitu kilikuwa kinapatikana wapi? Kinapatikana pale. Hivyo ndivyo mimi niliendelea. Na sasa kwa saa hii nimeendelea kabisa, nikaendelea kabisa, nikiwa sasa ni kama mimi mwenye mboma ile. Ni mimi nashikilia wale vijana wote huwa wanakuja pale. Nikiwa nawashikilia vile naona tumefikia pahali tumekuwa sasa saa hii tunaendanga tunakomboa gari. Gari inakuja hapa inachukua mzigo yetu, inatupelekea Dandora. Lakini wakati tunafanya ile kazi ya kukomboa gari kutupelekea mzigo yetu Dandora, tunakuta pesa yetu inaenda mingi sana. Pesa yenye tungijisaidia nazo kama vijana ama kama mimi na ile kampuni ya vijana wale tuko na wao, tungeweza kujisaidia nayo. Kitu ya kwanza ni kama saa ingine unaweza ona tumetafuta gari imetulipiza trip moja kubeba takataka 40,000. Ile 40,000 tungekuwa tuko na mtu wetu anaweza tusaidia ama rafiki anaweza tusaidia atupatie ile gari ikuwe sasa kuliko ile 40,000, ile gari inakunja ikiwa yetu, tunapeana ile 40,000 kulipa, huenda ikakuwa ikitusaidia zaidi. Na ingine ni kwa vijana wale tuko na wao, niliwaangalia tena nikaona hawa vijana kuna venye tunafanya kazi, wengine tunafikia pahali kwa kuwa mtu ameanzia kuseeka kidogo, lakini hajafanikiwa sana kupitia pesa tunapata pale ni kidogo sana, kupitia mambo ya kulipa gari, gari inakuja inachukua pesa kama yote, tunabaki sisi tukiwa hatuna. Kwa hivi nikaambia hawa vijana kuna venye tunaweza kuwa sisi wenyewe tunasaidiana mmoja kwa mwingine. Kila mwaka tunashikana sisi wote mkono, tunaambiana sasa, kuliko ukuwe wewe unafanya kazi kwa muda mrefu ukiwa wewe hakuna mtu anakuja kukusaidia nyuma yako, mbona sisi tusisaidie sisi wenyewe? Ikafikia sasa pahali tunakuwa every miezi sita tunaunganisha pesa ile yetu yote, tunasema raundi hii hakuna kukula, hakuna kulipa nyumba, hakuna nini. Raundi hii tuna promote mmoja wetu, tunaenda tunaongea na malandlord, hiyo mwezi wanaelewa tulikuwa tuna promote mmoja wetu, kwa hivyo hata wao wanatujoin, wanatukatia pesa kidogo kwa pale kwa nyumba. Kutoka hapo unakuta yule mzee aidha ametokelezea na boda boda, aidha ametokelezea na tukutuku, aidha ametokelezea na vile ataweza kujisaidia. Yes, hivyo ndivyo tunaendelea.
Tumefanya na Kifagio kwa miaka 3 sasa inaenda kuisha, na tuseme mahali tulikuwa wakati niliingia si hapo tuko, tunaendelea tu tukisonga na tunaenda tu step by step. Nafurahia huu mradi kwa sababu hata vijana wenye wanatoa hizi garbage itakuwa ni imewarahisishia kazi. Wakati anaingia kwa compound kutoa hiyo garbage itakuwa ni kazi rahisi kwake, maana anajua mahali atatoa. Alafu tena kenye naweza sema ni pia hawa ni watu, ni binadamu. Venye wewe uko na maisha mzuri nini, pia wao wako na pia hiyo maisha, na kama ni jamii pia wao wako nazo. So usiwahi dharau hii mwanzo kidogo.
Wamekuwa marafiki wa hii kituo, sio mara ya kwanza kushirikiana, sababu wakati tulikuwa na taka nyingi hapa tulikuwa tunawaita wanakuja wanatusaidia, ila tu sasa tunaenda tukiwa uhusiano ikiwa bora zaidi, na nipo wakakuja na hii wazo tunaweza jenga a dustbin ile tutakuwa tuna dispose of.
Mabaki ya uchafu. Wamama na watoto kwa jumla, nataka tu kuhimiza, tafadhali tusiwashe tu takataka mahali itabaye. Lazima kuwe na nafasi, unaibeba kutoka kwako kwa nyumba na unakuja unaidispose. Pia ni sababu ya ushirikiano mwema na Kifagio, niko na imani kwa muda ya wiki watakuwa wanatubebea takataka. Kwa hivyo sasa mazingira yetu itakuwa bora zaidi, watoto wetu pia watakuwa na nafasi ya uwanja ya kucheza. Sisi pia afya yetu itakuwa bora zaidi, sababu uchafu huleta ugonjwa. Wakati kuna uchafu, zile mandege, panya zitapatikana na itabeba uchafu kutoka hapa, pengine irekeshe kwa manyumba zetu. So langu ni washa tu tena nishukuru Kifagio kwa hii kazi bora au kazi mzuri wametufanikia au wametufanishia hapa kwetu. Asante.
Tuko na shida ya gari. Gari yetu ni ndogo na mizigo tuko naye mingi, na tuko na challenge sana sana kulala nje juu mzigo kweli imekuwa ni mingi. Kwa hivyo tunaweza sema tukipata gari kubwa yenyewe, tupata gari kubwa tunaweza kuwa tunasaidika sana.
So gari ni ndogo.
Gari ni ndogo, gari yetu ni ndogo na tena ni mzee.
Nikiangalia gari yetu ni gari kadogo na kazi tuko na mingi. Sasa hii gari yetu iwezaki kufanya ile kazi yetu yote tuko nayo, huwa inabidi tuwe tukatafuta gari ingine nje ndio ikuje kutusaidia. Kwa niaba ya marafiki zangu na watu wa Kenya wenzangu wanakupiga biashara kama mimi, ningemwambia tuko na pesa ile tunanuliza hapa 1 2 3, lakini hatuwezi tukapata pesa ya kukuja kuwekelea milioni ama 500,000 ndio tuweze kupata gari. Ingiwezekana tupate rafiki yetu atusaidie na gari yake, atuambie mtakuwa mkilipa hii pesa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunaweza lipa hata gari kubwa, tunaweza lipa hata gari kubwa na gari mpya.
Kwa vifaa za kazi, kusema ukweli, hizo gloves, mavazi inakuwa ni challenge. Hata mask inakuwa ni challenge kwa sababu ujue hii ni kitu imekuwa disposed. So hiyo ni kitu haina maana tena. So huyu kijana ama tukienda kuzishika inakuwa ni challenge, maana hujui ni nini unashika. Si ndio? So tungeomba kama hivyo Kabete wamesema watakuwa wana provide, ikuwe watatimiza hivyo.
Kwangu kama kituo tutahakikisha kila mwezi tutakuwa tunatenga kiwango fulani ya pesa ya kuwanunulia mavazi kutoka apron, gloves na face mask. Ila sababu ni partnership. Ila tu Kabete kama police station itakuwa inajitolea sehemu yake, lakini sisi pia tunaishi kwa hizi manyumba, si ni mzuri pia tunajitolea. So wewe ukiwa na tuwe na kitu ile inaweza nunua hizo vitu ya kutumia wakati hii ya kusomba hii takataka, ni afadhali you just approach the hand au the team leader, na pia unapeana.